Ni vita kali ambayo bado inaendelea kuhusisha rappers wawili 50 Cent and Rick Ross. Weekend iliyopita Agosti 31 siku ya Jumamosi, kipindi cha Million Dollars Worth of Game. Hii ni podcast ambayo co-host Twe Kill the Kid alikishare siku ya Jumamosi, interview ambayo 50 Cent ameweza kufanywa. Sasa hii ni clip ambayo wameshare ikimuhusisha rapper huyu akimcheka Rick Ross. Sasa kwenye hii teaser 50 Cent alikuwa akiucheka mjengo wa kifahari ambao anaumiliki Rick Ross, ule ambao uko Fayetteville. Sasa akawa anasema kwamba unaona lile dude kubwa kama tembo jeupe ambalo anaishi humo ndani, akimaanisha sasa ule mjengo wa kifahari yani mansion, na kusema kwamba ni night club, yani anafananisha ule mjengo na club, na kusema kwamba humo ndipo ambapo Ross ameng'ang'ania kuishi kutokana na huduma ambazo amekuwa akipatiwa, lakini pia kwenda mbali kwa kudai kuwa rapa huyo yani Rick Ross amefilisika. Inakuwaje kwa hadhi ya maisha ambayo amekuwa akituonesha kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo anaishi, inawezekanaje mtu ambaye ana fedha za kutosha kuchukua maamuzi ya kukata nyasi katika mjengo huu ambao una eneo kubwa sana yeye mwenyewe, na ukizingatia ni boss, alipaswa kumwajiri mtu ambaye angefanya hiyo kazi, lakini Ross ameonyesha ubaili. Yani inakuwaje kama wewe ni tajiri unakuwa baili wa mambo ambayo ulipaswa kuna watu wa kukusaidia? So akaeleza kwamba mtu huyo yani Ross hana fedha hata kidogo. Akatilia msisitizo kwa kusema kwamba Rick Ross kwa sasa amefilisika. Sasa hii ni taarifa ambayo siku hiyo ya Jumamosi usiku Ross hakutaka kukaa kimya. Kwenye Insta story yake akaja kufanya mambo haya. Kwanza alijirekodi kipande hiki cha video kiyazungumzia mafanikio yake ambayo anayo kwa sasa hivi, kuanzia fedha, vitu ambavyo anavimiliki ikiwemo hiyo mansion, private jet ambayo anayo, so hivyo tu shows ambazo amekuwa nazo na zenye mafanikio ikiwemo hii Rick Ross Car and Bike Show. Video iliyofuatia akamhoji 50 Cent namna gani ambavyo ameweza kumsaliti Dr. Dre ambaye tangu mwanzo alieleza kwamba alibadilisha maisha yake kipindi ambacho watu wengi sana walionyesha kuto kumkubali, yani kumpa nafasi kuingia kwenye muziki. So Rick Ross hapa akamhoji 50 Cent kwa kusema kuwa unafahamu wazi Dr. Dre na Kendrick Lamar ni wamoja, lakini wewe umeonyesha kuwa na ukaribu na Drake, aone kama umeweza kumsaliti Dr. Dre. Royalty kwa Dre unaonyesha kwa namna gani wakati unaonyesha kuwa na Drake? Kuongeza ukakasi kwenye hili zaidi, akaja sasa kumpa opportunity, yani anamwambia 50 Cent ambaye ameweka nguvu kubwa sana kwenye masuala ya uigizaji na uwekezaji kwenye filamu, ya kwamba kama angependa kushoot filamu yoyote basi anampa nafasi ya kutumia mjengo wake wa kifahari ama yard ya mjengo wake wa kifahari ambao uko huko Miami kwa ajili ya kushoot scene yoyote ambayo angependa kuitumia katika masuala yake ya filamu. Katika mwendelezo wa kujitapa, Rick Ross ameeleza kuwa ataandaa pambano kati ya Mike Tyson na Evander Holyfield ikiwa Mike Tyson atampiga Jake Paul kwenye pambano ambalo linafuatia mwishoni mwa mwaka wa 2024. So ameweka wazi kuwa pambano hilo litafanyika katika yard ya mjengo wake huu wa kifahari na kuwa hii ndio the next project ambayo anamfahamisha 50 Cent kwamba ataifanya ama atawekeza katika upande huu. Nataka usikie mjumuisho hizi video kuanzia 50 Cent kile ambacho alikisema, lakini pia tambo za Rick Ross. Hii hapa ni SnS Management.
Nothing else works for him outside of mentioning me. When things get bad, he mentioned me. It gets covered further. You see TMZ is say, 50 Cent said this is going to be bad for Irv Gotti's career. I get covered across the board.
Yeah.
They get covered on the hip hop blogs.
Oh, okay.
It is what it is.
Yeah.
And you watch because I have nothing else to say. You just see it happen periodically as it goes.
Yeah. Yeah.
You know, you see that big white elephant, that property he lives at?
Yeah. Yeah.
It costs more than the nightclubs. He's in the nightclubs.
Yeah.
We know what they can give you.
You know.
They really be wanting you to lose like he just bought the Holyfield mansion. Damn. He bought a jet. Damn. Oh no, fourth annual car show? Damn. I just seen a clip of the Wallo show where he was interviewing 50 Cent and the other little dude asked him a question, small talk. But ultimately, the question that should have been asked was, you jumped out there during the beef, the West Coast versus the Canadian, and I thought Dr. Dre put you on. I thought Dr. Dre was the set. I thought you was loyal to Dr. Dre. You mean you went with the Canadian over Dr. Dre? Who you?
You say changed your life? I ain't no, I thought loyalty. But you did shut the Canadian, took the L. You got totally quiet. You did. So, since these count my pockets, I'm going to let them know my next move. My next move finna be Thrilla in Manila 3. Mike Tyson versus Evander Holyfield 3. Once Tyson knock out Jake Paul, I'ma get Tyson and Holyfield to fight in my front yard. I'ma put a ring right there. And it's going to go down in my front yard. I want the judges to be Snoop Dogg, Kevin Hart, Akademiks. You hear me? The ring going to be right there at the promised land. Thrilla in Manila, the biggest. And 50 Cent, whatever you trying to do in Shreveport, I understand the land is very inexpensive. So that's why you chose that. But you could put that on the other side in my backyard. I got another 150 acres on the backside. I won't even notice whatever you all little thing is you all doing. We wouldn't even have to cross each other paths. I put you way in the back. Trust me, you all could film all you all little whatever shows. Ghost Part 9.